Mheshimiwa Joseph George Kakunda atafuatana na Mheshimiwa Dr. Dalali Peter Kafumu.
Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii ambayo kwa bunge hili ni ya mwisho kwa upande wangu. Napenda sana nichukue nafasi hii awali ya yote kuwashukuru sana wananchi wa jimbo la Sikonge kwa jinsi walivyonipa ushirikiano mkubwa tangu nilivyoapishwa kuwa mbunge hapa na wewe Mheshimiwa Spika mpaka leo wamenipa ushirikiano mkubwa sana katika kusimamia mambo ya maendeleo yanayohusu jimbo la Sikonge. Na leo hapa nasimama Mheshimiwa Spika, nataka nipongeze serikali kwa dhati kabisa, hasa hasa nampongeza sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa jinsi anavyoiongoza nchi hii kuipeleka kwenye neema ya maendeleo makubwa sana ambayo hayajawahi kutokea. Mheshimiwa Rais ameboresha sana usimamizi wa nidhamu ya mapato na matumizi ya serikali. Na ndio maana hata Mheshimiwa Waziri wa Fedha aliposoma jana bajeti hapa ametudokeza jambo moja muhimu sana. Budget performance imepanda kutoka chini ya asilimia 60 miaka 10 iliyopita mpaka zaidi ya asilimia 95. Hilo ni jambo ambalo la kuipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa usimamizi wa uchumi, kama ambavyo tulikuwa na mikakati huko nyuma, tuna dira ya taifa, kipindi hiki cha miaka 5 ndo tumevunja rekodi ya namna ya kusimamia uchumi vizuri zaidi na mambo yamekwenda vizuri zaidi kuliko miaka mingi iliyopita. Na ndio maana rekodi ambayo imesoma hapa na Waziri wa Fedha jana, amelinganisha mwaka 70 ilikuwaje na mwaka 2020 ikoje. Kitakwimu tuko vizuri zaidi sasa hivi Mheshimiwa Spika. Hilo ni jambo la kupongeza sana. Mheshimiwa Spika, katika nyanja nne zote, ukianzia kuboresha maisha, uje kwenye ulinzi na usalama, uje kwenye kukuza uchumi, uje kwenye utawala bora, katika nyanja zote nne kwa mujibu wa takwimu tunazopewa tuko vizuri zaidi sasa kuliko tulivyokuwa huko nyuma. Hilo ni jambo la kupongeza sana Mheshimiwa Spika. Kwenye jimbo langu la Sikonge, natolea kama mfano, kwenye jimbo langu la Sikonge katika kuboresha maisha, huduma za jamii, elimu, tumepata maendeleo makubwa. Hatujawahi kupata maendeleo ya aina hiyo tangu jimbo lianzishwe. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo Mheshimiwa Rais tunahitaji sisi wanasikonge kumpongeza kwa dhati. Tulikuwa na malengo ya kupata high school zaidi ya miaka 20 iliyopita. Katika kipindi cha miaka 5 hiki, kupitia maombi ambayo niliyapeleka mimi kwake kupitia mawaziri, ameyapokea vizuri na tumepata high school mbili, high school ya Kamagi na high school ya Kiwere. Hilo ni jambo kubwa, na tumejengewa shule mbili mpya kabisa za sekondari na shule 12 mpya kabisa za shule za msingi. Hilo ni jambo ambalo ni kubwa sana, na kwa kweli napongeza sana na mshukuru sana kwa niaba ya watu wa Sikonge Mheshimiwa Rais. Kwenye afya napo tumepata maendeleo makubwa sana Mheshimiwa Spika. Tumejengewa hospitali ya wilaya, lakini tumeboreshewa kituo kimoja cha afya na kujengewa vituo viwili vipya kabisa vya afya na kujengewa zahanati 4 ambazo ni za mfano wa kuigwa daraja la kwanza. Kwenye maji mambo yanaendelea vizuri, na mimi nataka nikwambie Mheshimiwa Spika, katika swala la usimamizi wa maji, miradi ya maji, nampongeza sana waziri wa maji, amekuwa mkali katika kusimamia miradi ya maji kuliko kipindi chochote ambacho mimi nimewahi kuona na kukisikia katika utawala wa nchi hii. Nampongeza sana Mheshimiwa Profesa Mbarawa kwa kazi hiyo anayoifanya kwa niaba ya Rais. Kwenye eneo la utawala bora, Mheshimiwa Spika, kipindi hiki tumeshuhudia maamuzi makubwa ambayo yanakwenda kuwapa huduma na kuwapa nafuu wa Tanzania walio wengi. Hilo ni jambo ambalo la kupongeza sana. Kwenye ulinzi na usalama, matukio ya uhalifu ambayo tuliyazoea huko nyuma yamepungua sana kipindi hiki. Lakini eneo la mwisho ambalo ningependa kulizungumzia Mheshimiwa Spika ni eneo la miundombinu, eneo la kukuza uchumi. Nyanja hii ya kukuza uchumi napenda kuieleza kama ifuatavyo kwa kuonyesha na miaka ile ya nyuma. Mheshimiwa Spika, mwaka 1967 Ni mwaka ambao ulitangazwa Azimio la Arusha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba njia kuu za uchumi zinamilikiwa na wananchi kupitia serikali. Lakini kwa sasa hivi, Mheshimiwa Spika, Azimio la Arusha Mheshimiwa Rais amerudisha kupitia sheria mbili zile za kumiliki rasilimali za nchi hii zimilikiwe na wananchi kupitia serikali. Kwa hiyo ina maana kwamba tayari tumerudi kwenye misingi ya Azimio la Arusha katika swala la kumiliki rasilimali za nchi. Hilo ni jambo la kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini kwenye miundombinu, barabara tumepata rekodi. Mheshimiwa Spika, tumepata rekodi kipindi hiki. Reli ya kati ambayo ilijengwa zaidi ya miaka 110 iliyopita, leo hii tunajengewa reli ya kati ambayo ni ya viwango vya kimataifa kwa mara ya kwanza kwa kipindi cha miaka 110. Historia hii haitakuja kusahaulika kwa kipindi cha miaka 100 ijayo. Jina la Magufuli litatajwa ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 100 ijayo. Viwanja vya ndege, kufufua ATC, bandari kuiboresha, madaraja ya chini barabarani. Mheshimiwa Spika, madaraja ya ghorofa kwenye maeneo ya miji kama Dar es Salaam, madaraja yanayovuka mito, maziwa na bahari. Kipindi hiki kimekuwa ni kipindi cha rekodi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Umeme tumeongoza Afrika. Mheshimiwa, tunapozungumza masuala haya ya miundombinu, wana Sikonge wanajua, wana Tabora wanajua, wananchi wa Tanzania wote wanajua, na dunia nzima inajua kwamba Magufuli amefanya rekodi. Kwenye mawasiliano vile vile tumepata rekodi kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kwa kweli hatuna mfano wa Magufuli kwa jinsi alivyosimamia masuala yanayohusu gonjwa hili la mapafu, gonjwa la korona. Dunia nzima imemjua Magufuli ni nani. Msimamo wa rais wetu umeturudisha uhai wetu wa kuwa na sifa dunia nzima. Mimi na ndugu zangu walikuwa China juzi, kila wakiingia sehemu wanaulizwa hivi Magufuli anaendeleaje? Yaani wanamfahamu Magufuli wananchi wa kawaida wa China. Ina maana kwamba tumepata sifa kubwa sana sasa hivi kipindi cha miaka 5 hiki kuliko miaka mingi iliyopita. Na hata Uingereza ukienda anatajwa Magufuli, ukienda Marekani anatajwa Magufuli, ukienda Canada anatajwa Magufuli, kila nchi ukienda anatajwa. Lakini yeye Magufuli hajawahi kwenda huko. Hapo ndo mjue kwamba umaarufu wa mtu na sifa ya mtu, jinsi anavyowapenda wananchi wake na jinsi anavyohudumia wananchi wake, sio lazima usafiri, unaweza kwa kufuata hapo hapo ulipo. Na ndio maana hata mimi umaarufu wangu wa Sikonge sio lazima mpaka niende Dar es Salaam. Umaarufu wangu wa Sikonge na kupata Sikonge huko. Mheshimiwa Spika, haya tunayosema hapa yanamfanya Dr. John Pombe Magufuli apite tu mwezi wa 10 akipunga mkono. Sio lazima apige kampeni kubwa. Kampeni ameshaipiga kipindi cha miaka 5. Apite akipunga mkono, na Sikonge atapita anapunga mkono, na hata asipokuja tutampa kura zote. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nimalizie tu kwa kuwashukuru tena ndugu zangu wa Sikonge. Najua kuna vijana wangu na wengine wazee wanapita pita huko wanataka jimbo. Mimi kama mtu muungwana ambaye nililelewa vizuri, nawakaribisha wapite jimboni, lakini wasifanye vurugu. Sisi tunataka tumalize uchaguzi wetu vizuri bila kupigana ngumi. Wale ni wana CCM, ndugu zangu, wapokelewe. Mtu anakwenda kusalimia mjomba wake hawezi kumkataza, anakwenda kusalimia shangazi yake hawezi kumkataza. Ninaomba sisi tuwe na uchaguzi wa amani ambao utakuwa ni mfano kwa mkoa wa Tabora. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Napenda nikupongeze mwenyewe binafsi kwa jinsi ambavyo umekuwa mahiri katika kuliongoza bunge hili. Kweli nimejua kwamba kumbe mtani Mgogo anaweza akafanya mambo mazuri sana kwa ajili ya nchi. Asante sana ndugu yangu. Nashukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Joseph George Kakunda kwa mchango wako na hasa jinsi ulivyomalizia kwa kumsifu mtani wako.